Bwana, nimekutana na brother Dully Sykes. Bwana, kwenye game la muziki wa Bongo Flava, yeye ndo mtu ambaye alifanya Bongo Flava isikike kama Bongo Flava. Sijui kwa nini kuna watu wanaita king. Kwa nini upende kujiita king wa Bongo Flava?
Mimi nitabaki kuwa Prince tu na nitabaki kuwa msanii tu wa kawaida. Basi hivyo. Yaani kwa nini nijiite king wakati sio king?
Huwezi kuwa king.
No, mimi nitakuwa Prince Dully Sykes. Mimi nitakuwa mtoto wa mfalme.
Mfalme wenyewe nani hapa?
Kwa upande wangu najiita Prince, mfalme alikuwa ni babangu King Ebby Sykes. Lakini kwa Bongo Flava wapo making wenyewe. Kwa hiyo mimi nitabaki kuwa tu Dully Sykes.
Kwa nini Dully apoteage kwenye mziki brother Dully kabisa? Yaani wewe piga huu anaweza akakata akaachana na mziki akirudi karudi na kitu.
Ni kupenda mziki na kujali mziki. Unajua unapopenda kitu kazi yako na kazi yako itakupenda. Kwa hiyo mimi ninaipenda kazi yangu na kazi yangu inanipenda kiukweli kabisa. Yeah.
Watu wanasema Dully ndo msanii wa kwanza je kujichubua kujibadilisha.
Yeah, labda nywele ndo nazichubua lakini kujibadilisha ngozi sijawahi.
Kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Wala hatumii vitu vitu.
No, kabisa kabisa.
Ndio kuna watu walikuwa wanajua Dully Mkongo bwana kwa sababu bendi bendi ulikuwa sana.
Mamangu Mkongo. Mamangu ni Mkongo lakini babangu ndo Mzalamo hapa tu. Na pia asili yetu sisi ni Wazulu.
Eh?
Watu wa South Africa eh.
Kumbe.
Lakini sina Ukongo wa kusema eti Mkongo kabisa. Hapana, labda kwa sababu nina ile mziki upo ndani ya damu, babu zangu walikuwa wanafanya mziki, babangu kafanya mziki na mimi mwenyewe ni mwanamuziki, na ndio maana labda ile damu ya mziki ipo ndani. Yaani ndani na ile damu ya mziki.
Kabisa. Watu wananiambia da Dully katika wasanii bwana mkubwa kimziki, mkubwa kimla, lakini ukubwa wake wote sija kumsikia Dully hata anatangaza ndoa hata iwe feki.
Ipo siku nitatangaza, bado kidogo. Kwa sababu hiyo swali na kila mtu ananiuliza la ndoa. Du, nitaoa. Kwani mimi nikioa nyie ndo mtaoa ni?
Uanze mkubwa.
Inshallah basi. Tuombe uhai nitaoa tu.
Umeona kwenye page yako umeandika bachelor pale. Hii inamaanisha nini?
Bachelor si mtu ambaye hajaoa.
Kwa unajipigia debe mwenyewe.
Sijaoa kweli. Ni kweli sijaoa. Kwa nini niongope? Ni bachelor.
Kuna mtoto wa Dully wa kiume alikuwa anapenda kufanya mziki. Ule umemstopisha asifanye mziki yule au ilikuwaje?
Ndo anamaliza form 4 sasa hivi.
Eh?
Anamaliza form 4, nafikiri Mungu akipenda mwakani naweza nikamtambulisha rasmi.
Kwenye mziki ushaanza kumrekodia yani.
Yeah, mwakani rasmi ataanza.
Bwana Dully anabadilika, hii ngoma yake na Maua Sama mpaka akasema jamani uso Dully, mimi nikakataa. Dully kaandikiwa, tulibishana sana. Hamna Dully mwandishi. Bwana tumalize utata. Uliandikiwa au umeandika mwenyewe na zile melody?
Nimeandika mwenyewe kila kitu.
Bwana we.
Kila kitu nimeandika mwenyewe.
Kwa Maua Sama kaja kupita tu yeye.
No, Maua naye aliandika ile mwanzo, lakini pale hey do buku kutupa ndo siwezi I want you ile nilimwandikia mimi. Lakini vingine vyote kaandika mwenyewe.
Kwa kweli ng'ombe azeki maini.
Kabisa.
Tamu ule ule wa Dully.
Kabisa.
Wale dada zetu bado tupo nao.
Kwa hamna hivyo vitu mimi sipo navyo.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Tuongee ukweli umeacha.
Mimi mtu mzima bwana, nishafikia miaka hii sasa hivi tena hivyo vitu nimewachia vijana bwana, mimi sinaga navyo kabisa.
Najiulizaga kitu kimoja, kwa nini Dully Mwananyamala akanyagi? Kwa nini? Najiulizaga sana.
Kwa nini unanionaga wapi mimi?
Sikuoni hata Mwananyamala, unajua hata kupita ule, yani ulifanyaga nini ule mtaa?
Mwananyamala? Ndio nasemaga unanionaga wapi? Kwa sababu mara mwisho juzi nimetoka Mwananyamala kufanya interview pale. Kuna jamaa aliniita kwenye interview. Naenda, kwa nini nisiende Mwananyamala?
Unaenda?
Napita, mbona nataa kebo zangu nachukua pale Dizonga za simu. Napita na mdogo wangu pia alikuwa na duka pale Raya. Napita mwana, mimi napita sehemu zote, mimi sichagui sehemu ya kupita.
Kwa nini Dully huna lebo?
Lebo yangu Disemba inshallah nafungua rasmi.
Anza na mtoto wako?
Hapana, no, sio na mtoto wangu. Nitachukua wasanii wapo lakini asianze na mtoto wangu.
Kwa nini wasanii wa Bongo hawana uvumilivu sana? Unaweza kama msanii ukampoint kabisa huyu nitamtoa. Lakini dakika mwisho anazingua. Kwa nini hawana uvumilivu?
Pengine mtu anapoona siku zinazidi kwenda hashughulikiwi, amewekwa benchi, ndio maana anaamua kutoka. Lakini mbona kuna wengine wanavumilia na wanatoka. Kuna wasanii kwenye lebo zao wamekaa sana, baadaye ndo wamekuja kuchukuliwa. Wengi tu.
Sikia mtu akishaingia kwenye lebo kuna vitu ambavyo yule mtu hampatii, ndio watu wanaondoka, lakini lawama wanakuja kupata wale wasanii walioondoka. Lakini nyinyi mnaanzisha lebo, ndio lawama kubwa sana zinaondoka nyinyi, mnakuwa mna feki sana hapa katikati.
Mimi sijawahi kuanzisha lebo. Kwa hiyo sijui unachoniambia hata sikielewi. Sikuwahi kuwa na lebo. Ndio kwanza naanzisha lebo. Kwa hiyo unaponiambia unaniambia kitu kigeni.
Natamani sana kuona EP ya Dully Sykes.
EP. Mimi sina plan ya kufanya EP, sina plan ya kufanya album. Singles tatosha.
Kwa nini Dully? Sababu kila msanii yani huwezi kuwa mkubwa bila mtu anatoa EP. Yani huyu katoa EP, EP. Kwa nini wewe hutaki kabisa hilo swala?
Basi acha tu nibaki kwa mdogo, manake unajua unapotoa ngoma tatu kali zote watu watafanya options ya kuchagua, watafanya option ya watachagua kuchagua wimbo mmoja. Sasa ukiwapa watu options za kufanya wachague hii ipi nzuri, hii ipi, hii ipi, sio kweli. Mimi sitaki kuwafanyia hivyo watu.
Kabisa. Yaani wewe achana nayo.
Siwezi kuwafanyia hivyo kwa sababu atachagua wimbo mmoja alafu wengine zitakufa. Bora hata zile moja moja ningezitoa kama single zingeweza kufanya vizuri zote kwa wakati wake.
Dully bwana, tunaona bwana wewe collab bwana, wewe bwana, wewe bwana na Harmonize. Yaani msanii wako ambaye yani kama mpaka mwenyewe ukapost ukasemaje usione.
Inatosha. Inatosha, inatosha. Mimi naona maswali yanatosha tayari, thanks.
Swali langu la mwisho.
Hapana.
Brother Dully.
Inatosha.
Kwa nini Brother Dully Sykes hajafikiria kuimba taarabu hata siku moja?
Okay, naweza kuimba taarab lakini pengine labda nikishirikishwa kwenye wimbo wa taarab, lakini sio wimbo kwangu mwenyewe. Naweza kuimba taarab lakini nikishirikishwa wimbo wa taarab na mwimbaji wa taarab, lakini sio mimi hapa ndo nifanye wimbo wangu wa taarab. Hapana. Kwa sababu sija plan kufanya hivyo. Si kama siwezi, naweza, lakini sija plan bado kufanya niandae mimi mwenyewe tu wimbo wangu wa album. I mean wa taarab.
Msanii gani wa taarabu wa kike ambaye anakushawishi natamani kufanya naye kazi?
Mimi wote wote, ila wengi siwafahamu, lakini wengi mimi wote wote tu napendaga tu wana sauti zao ni nzuri. Kwa hiyo napenda mimi. Yeah.
Penda sauti zao zinakuvutia
Wana sauti nzuri, wanaimba vizuri.
kabisa.
Kwa mimi yoyote tu atataka kufanya, hasa yule shemeji yangu Leila.
Leila Rashidi
Mke wa mzee. Pia nitafurahi kufanya naye kazi kama atakubali kushirikiana na mimi.
kabisa. Mimi kwa mtu nilimwambiaga Nandy katoka kwenye mikono ya Dully Sykes.
Tosha tayari bwana, ushanioji sana. Natosha, acha tena nikafanye interview sehemu zingine bwana.
Sawa bro.
Asante.
Sawa bwana, asante bro. Bwana, neno mwisho basi kwa shabiki wako hata mmoja.